Gilly Bonny Online TV.
Bwana, mashabiki wa Yanga wako hapa, shangwe linaendelea. Alama 13, mnaongoza msimamo wa ligi, mnaongoza ligi kuu, wananchi mna raha. Una nini la kuzungumza?
Kwanza nawapongeza wachezaji wangu kucheza vizuri. Pia kwa kanda huu wa Afrika huu sioni timu ya kuzuia Yanga kwa sasa hivi. Yanga ipo vizuri, ina professional vizuri. Kocha Nabi ndio kila kitu. Umeona bwana? Wamepungua wachezaji wangapi? Na Yanga inaendelea kushinda kama kawaida. Tunasema hivi, tunaendelea mbele kwa mbele, haturudi nyuma. Tutakuwa pamoja bega kwa bega. Kwa sisi mashabiki pamoja na viongozi, tutakuwa bega kwa bega na timu yetu ya Afrika.
Unaona nafasi Yanga kwenda robo finali, kwenda nusu finali, maana sasa tayari imeshaingia robo finali.
Hiyo ni moja kwa moja tunaona, kwa sababu kwa ukanda huu tunaangalia mechi inavyoenda. Yanga mwaka jana si Yanga mwaka huu. Yanga tupo vizuri. Unaona bwana, finali sio robo finali tu, finali yenyewe tunafika. Tunatoboa finali yenyewe bila Faisali, bila Mursani wala bila nani. Na nakupa taarifa hii. Hii ni salamu pia kwa tarehe 16. Ndugu zetu ambia hiyo salamu. Tarehe 16 tunaua tena.
Tarehe 16 nani sasa unamwambia?
Mnyama tunamuua mnyama tarehe 16, mwambia hii ni salamu. Tunamchinja kama kawaida.
Umemtaja Faisal hapo. Ni mchezaji ambaye hataki kabisa kuwa ndani ya Yanga, nyinyi mnamng'ang'ania.
Na sisi hatumtaki, mwambie tena sisi hatumtaki, mashabiki pamoja mimi sisi Faisal hatumtaki. Kwa nini? Amekuwa nje miezi mingapi na Yanga inashinda kama kawaida.
Ina maana mngefungwa na mngemtaka Faisal.
Sisi hatumtaki hata tungefungwa. Faisal kwanza hana namba kwenye kikosi ya Yanga. Faisal nani? Mwangalia Mudathir anafanya vitu vyake. Faisal hana kikosi kwenye namba ya timu ya Yanga bwana. Hana nafasi kwenye kikosi ya Yanga. Faisal anacheza namba ngapi? Kuna Ziki, kuna nani Aucho, kuna Mudathir. Faisal anacheza namba ngapi? Sisi hatumtaki Fei.
Leo hiyo ama siku zote.
Siku zote hatumtaki kwa sababu kashajifanya ana kiburi.
Lakini si anadai haki yake.
Anadai haki yake vipi sasa? Anadai haki yake vipi?
Mbona kuvunja mkataba?
Avunja mkataba, si kuna vipengele vya kuvunja mkataba? Kuna vipengele vya kuvunja mkataba. Amekaa miezi mingapi nje na si Yanga imeshinda?
Mnyama amesharudi yuko nyumbani hapa. Naye anasema yupo kwenye operation ya kumtafuta mtu wake.
Mnyama mwambie hivi, sio tarehe 16, hata kesho saa 8 za mchana tuweke ngoma kwa taifa. Anakufa tu, sio tarehe 16. Mwambie hata kesho saa 8 ya mchana tuwe taifa tunamuua.
Mko tayari kucheza na
Tupo tayari Simba, hata tarehe sio tarehe 16, mwambie hata kesho saa 8 ya mchana tukutane kwa Mkapa. Anakufa mnyama.
Baleke? Umemwona?
Baraka nani? Baraka nani bwana yule mgonjwa? Baraka nani? Yule mgonjwa yule. Baraka nani? Baraka nani? Aje kutana Msonda hapa wale shughuli yake jinsi inavyokuwa.
Baleke unamwona, unamzungumziaje?
Umemwona Bele Kumpasi sio Baleke.
Bele Kumpasi ndo nani huyo?
Huyo mwanamuziki ndo yeye yule.
Wa Kongo.
Mle hamna kitu. Tarehe 16 aje sasa, hajakutana na muziki mzito.
Joshua Cheni Onyango.
Hamna kitu. Niliomba naye kazi yule pale. Mimi nimeambia mtu mzima, yule mwenzangu ndo akachukuliwa. Kumbe mwenzangu yule kijana, sasa kijana ndo kama anazungukwa tu. Sasa mna nini mle?
Umepokeaje matokeo ya leo? Mmewafunga Mazembe nje ndani.
Mimi kwanza hata fulani iliyokuwa nayo hata kuongea nashindwa. Ile fulani iliyokuwa nayo kuongea nashindwa.
Wale watu ambao wanasema kwamba kombe lenu la best loser watu walioshinda, una nini la kuambia?
Hao wanaosema ni mioyo yao au nafsi zao ndio, yaani kama akatuma kuzungumza hivyo. Lakini mimi nasema mimi siwezi kuongea sana. Kazi yangu atakuja kuiona hapo hapo ilipo.
Unaiona na timu yako Yanga hii kuingia kwenye hatua ya nusu finali, maana tayari robo finali mshaingia.
Mimi timu yangu nasema nitafika hata mpaka finali nacheza. Yaani njia nyeupe. Yaani hakuna hata mtu akunizuia mimi hapa nilipo. Yaani kama ukiona kama gari unaistart hivi haiwaki, sasa gari ndio imewaka. Yaani kwenye mlima linapanda lenyewe tu.
Kitu gani kinachokupeni kiburi kusema kwamba mnaitaka finali?
Kiburi, mimi nina timu nzuri. Mimi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.